Najua sisi wahubiri wanawake
Murabizi twebwe abavugabutumwa bw'abagore turakora bino bikorwa by'Imana,
tunafanya hii kazi ya Mungu, lakini huku Afrika tunaifanya katika mazingira magumu sana,
ariko ngaha muri Afurika tubikora mu bihe bigoye cyane
kwa sababu ya mfumo ulioko katika nchi zetu za Afrika,
kubera ingeso bashizeho mu bihugu byacu bya Afurika,
kwa sababu ya mfumo dume, patriarchal system iliyoko Afrika.
Imikorere y'ikigabo iri muri Afurika.
Na kule Tanzania kila wakati wananiambia ni nani amefanya mwanamke kuwa mchungaji?
Muri Tanzania bama bambwira ninde yatumye umugore aba umwungere.
Na unajua wakati mwingine wanatutukana kabisa.
Ikindi gihe nukuri baradutuka.
Acha niwasemee wa Tanzania kwa kaka zangu wa Burundi,
Reka ndabavugire Abatanzania kuri basaza bacu bo mu Burundi, baramfasha kubakubita.
watanisaidia kuwapiga. Sasa wakati mwingine tunapata shida kwenye utumishi
Ikindi gihe turaronka ibibazo mu bukozi bw'Imana bwacu
simply because we are women.
kubera gusa ko turi abagore.
Na kwa hiyo when we get men who support women,
Rero iyo turonse abagabo badushigikira,
we celebrate and honor those men.
turabyishimira, tukubaha abo bagabo,
Sababu sio wanaume wengi Afrika wamekombolewa.
kubera ko si abagabo benshi muri Afurika bacunguwe no kugaruka.
Na kwa hiyo tunapopata wanaume ambao they support women,
Rero iyo turonse umugabo ashigikira abagore,
we celebrate and we honor them,
turabyishimira tukamwubaha,
and we know that the word of God has really worked in them.
kandi tukamenya yuko ijambo ry'Imana ryamukoreye rwose.
Tunapopata wakina baba wanaoruhusu wakina mama
Iyo turonse abagore bemerera abagore bagenzi babo
to be everything that God created them to be,
kuba icyo ari cyo cyose Imana yabaremeye kuba,
tunajua ya kwamba hao ni wanaume wanaojua maandiko.
tumenya yuko abo bagabo bazi ibyanditse,
Kwa sababu neno la Mungu linasema, nijazie hii microphone.
kubera ko ijambo ry'Imana riravuga.
Neno la Mungu linasema kwenye kile kitabu cha Yoeli sura ya 2 na mstari wa 29,
Mikrofone yiwe muyongere ijwi. Igitabo cya Yoeli 2:29.
this was God speaking to his prophet.
Uyu ni Imana yari kwivugana n'umuvugishwa.
Na Mungu anazungumza, anasema katika siku za mwisho nitamimina roho wangu juu ya watumishi wangu wanaume na wanawake.
Imana ivuga ngo mu minsi y'iherezo nzosuka mpwemu wanje ku bari n'umubiri, abagore n'abagabo.
Kwa hiyo kama kuna wanawake wamemiminiwa Roho Mtakatifu,
Rero nimba hariho abagore baronse mpwemu yera, natwe turimwo.
na sisi tuko katikati yao. Na Mungu yule yule anayetumia kina Bishop Aime,
Kandi ya Mana nyene ikoresha ba Bishop Aime, niyo Mana nyene ikoresha Dr.
ndio Mungu huyo huyo anayetumia kina Dr. Rose,
Rose,
na ndio Mungu huyo huyo atakayetumia wakina mama wa Burundi.
kandi niyo Mana nyene izokoresha abagore bo mu Burundi.
Na kwa hiyo kina mama wa Burundi tusimame kwenye nafasi zetu,
Kubw'ivyo abamama bo mu Burundi duhagarare mu bibanza vyacu,
kwa sababu tuna wababa wanaotuunga mkono,
kubera ko dufise abapapa badushigikiye, dufise abagabo badushigikira,
tuna wababa wanaotupa support. Na tusiogope kile ambacho shetani anatumia
kandi ntidutinye ko ibyo umugwanizi akoresha
wale wanaume wasiojua maandiko
ba bagabo batazi ivyanditse
kukandamiza wanawake na kutokuwapa wanawake nafasi.
gucinyiza abagore ntibabahe ibibanza.
Na jana nilipata nafasi ya kuzungumza na kina mama
Ejo naronse akanya ko kuvugana n'abagore,
na nikafundisha umuhimu wa mama kulijua kusudi la kuumbwa kwake.
ndigisha akamaro k'umugore kumenya impamvu yo guhamagarwa.
Na baba zangu, kaka zangu mlioko hapa,
Kandi basaza banje bavukanye muri ngaha,
kitu kimojawapo nilichowaambia kina mama jana
ikintu kimwe nabwiye abagore ejo
ni kwamba sisi kama kina mama, we were not just created for the kitchen and the bedroom.
ni yuko twebwe nk'abagore ntitwaremewe igitanda n'igikoni gusa,
We were created for more than that.
twaremewe ibirenze ivyo.
We can do more than dancing in the bedroom,
Turashobora gukora ibirenze gutambira mu gitanda,
and we can do more than washing dishes in the kitchen.
kandi turashobora gukora ibirenze koza amasahani.
Na niliwaambia kina mama lazima tufanye wajibu wetu kwenye nyumba zetu inavyopasa,
Kandi nabwiye abagore ni ngombwa dukore inshingano zacu mu, ariko ntitugarukiraho,
lakini tusiishie hapo. Tuende zaidi ya kupika na kufua.
tugende aharenze kumesa no guteka,
Tuende zaidi ya kuzaa na kufanya kazi za nyumbani.
tugende ku birenze kuvyara no gukora ibikorwa byo muhira, kubera ko muri twebwe
Kwa sababu ndani yetu Mungu ametuwekea mashine za kuzaa, za kuzalisha.
Imana yashizeho ibikenewe kugira ngo tuvyare.
Na ndani yetu kuna uwezo wa kumultiply.
Muri twebwe hariho ubushobozi bwo kugwiza.
Na ule uwezo wa kumultiply ambao mwanamke amepewa
Ubwo bushobozi bwo kugwiza umugore yahawe
sio wa kuzidisha mbegu tu ya baba ndani yetu,
ntabwo ari uwo kugwiza imbuto z'umupapa gusa muri twebwe,
lakini ni kuzidisha na kuleta maongezeko kwenye huduma pia.
ariko ni ukugwiza no mu murimo,
Ni kuzidisha na kuleta maongezeko kwenye uchumi pia.
ni ukugwiza no mu mafinanse,
Ni kuzidisha na kuleta maongezeko kwenye kila eneo.
ni ukugwiza no kuzana impinduka mu burere bwose.
Na niliwafundisha kwa habari ya mwanamke anaitwa Debora,
Kandi nabigishije amakuru Umugore yitwa Debora.
Na nikawaambia kina mama, yule mwanamke anaitwa Debora.
Ndababwira ngo ujya mugore yitwa Debora,
Biblia inasema namba 1 alikuwa nabii mke,
Bibiliya ivuga ngo rimwe yari umugore avugishwa, kabiri yari umugore wa Lapidote,
namba 2 alikuwa mke wa Lapidoth, namba 3 alikuwa mwamuzi katika taifa lake.
gatatu yari umucamanza mu gihugu.
Maana yake kusema hiyo ni kwamba being a wife and a mother
Bisigura ngo ivyo kuba umugore n'umumama
ilikuwa ni sehemu tu ya maisha ya Deborah.
kari agace k'ubuzima bwa Debora.
She had other things she was doing with her life.
Yari afise ibindi bintu akoresha ubuzima bwiwe.
She was not just a mother and a wife.
Ntabwo yari umugore n'umumama gusa,
She was also a political leader and she was also a spiritual leader.
ariko yari umunyapolitike, ariko kandi yari umurongozi mu by'impwemu.
Na Mungu aliyemtumia Deborah ndiye Mungu atatumia wanawake wa kizazi cha leo.
Kandi Imana yakoresheje Debora, niyo Mana izokoresha abagore b'ubu.
Kama unanielewa sema haleluya.
Oh, haleluya!
Kama unaamini sema haleluya.
Uvyizera abwira haleluya.
Lakini leo niwasogeze kina mama tena kidogo,
Ariko uno munsi nsubire kandi mbwire abamama,
na hata kama sitahubiri kitu kingine, lakini niwasemeshe kina mama mlioko hapa.
nubwo ntovuga ikindi kintu, ariko mbwire abamama bari ngaha,
Ukishasimama kwenye nafasi yako kama mama,
umaze guhagarara mu kibanza cyawe nk'umumama,
na Mungu akakupa nafasi ya kuinuka, na Mungu akakupa nafasi ya kufanya mambo makubwa katika taifa na katika jamii,
Imana ikaguha akanya ko kuzamuka, Imana ikaguha akanya ko gukora ibintu bikomeye mu gihugu,
isikufanye usahau nafasi ya mwanaume kwenye familia.
ntibitume wibagira ikibanza cy'umugabo mu muryango, ntibitume wibagira
Isikufanye usahau nafasi ya mwanaume kwenye jamii.
ikibanza cy'umugabo mu muryango.
God is a God of orders.
Imana ni Imana y'urutonde.
Mungu ni Mungu wa utaratibu.
Imana ni Imana y'urutonde.
Na ni Mungu ndiye ameumba mwanaume na mwanamke
Ni Imana yaremye umugabo irema n'umugore,
na akatuwekea uwezo wa kufanya mambo makubwa ndani yetu.
kandi ishyiraho ubushobozi bwo gukora ibintu bikomeye muri twebwe.
Lakini kwa sababu ni Mungu wa utaratibu, bado amemweka mwanaume kuwa kichwa na bado amemweka mwanaume kuwa kiongozi, na hiyo haitabadilika.
Ariko kubera ko ari Imana y'urutonde, yashizeho umugabo kuba umutwe, kandi yamushizeho kuba umurongozi, kandi ibyo ntibizokwigera bihinduka.
Hata kama mama ungekuwa rais wa nchi, hata kama mama ungekuwa mkurugenzi wa kampuni,
Nubwo woba umukuru w'igihugu, nubwo woba umudeje wa kampuni, ikibanza cya papa kiri hajya nyene.
bado nafasi ya baba itabaki pale pale, na baba apewe heshima yake inavyopasa.
Umupapa ahabwa icyubahiro ciwe.
Tuna tatizo kwenye kizazi cha leo.
Hari ikibazo muri runo rungano,
Wanawake wanapata nafasi ya kusoma,
abagore baronka akanya ko kwiga,
wanawake wanapata nafasi ya kuwa na pesa,
bakaronka akanya ko kugira amahera,
na wanajisahau.
bakiyibagira.
Na kabla sijahubiri somo langu la leo,
Ntarigisha icigwa canje cy'uyu munsi
pamoja na yale kina mama tulijifunza jana,
hamwe n'ibyo abagore twize ejo,
and yesterday I tried all I could to empower you,
kandi ejo nakoze ibishoboka byose kugira ngo ndabahe ubwenge,
lakini bado nasisitiza usijisahau.
ariko kandi nguma mvuga ngo ntiwiyibagire.
Ukisoma kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 25 na mstari wa 23 mpaka wa 28.
Usomye igitabo cya Samweli wa mbere 25, umurongo wa 23 gushika 28.
First Samuel, sema nachosema, nitasoma mimi.
Samweli wa mbere, yes.
Samueli wa kwanza sura ile 25 mstari wa 23
Samweli wa mbere umurongo wa 25, 23
mpaka wa 28.
gushika kuri 28.
Sema ninachosema.
Oh yes, that's what Bibiliya yanje irambwira,
Thank you sis. Biblia yangu inasema Abigail alipomuona tu Daudi
Abigayili amaze kubona Dawudi,
akashuka mara moja kutoka juu ya punda wake
aramanuka avuye ku ndogoba yiwe
na kuinama mbele ya Daudi hadi uso wake ukagusa chini.
no kunama imbere ya Dawudi gushikaho mu maso yiwe hakora hasi, ayiterera mu maguru kwa Dawudi na kumubwira, mwami wanje,
Alijitupa miguuni pa Daudi na kumwambia, Bwana wangu, hatia yoyote na iwe juu yangu tu,
ibi ibyo ari byo byose bimbeko,
na kuomba niongee na wewe, mimi mtumishi wako, na kuomba usikilize maneno ya mtumishi wako.
ndasabye mvugane nawe, jewe umukozi wawe, ndasabye wumvirize amajambo y'umukozi wawe.
Hii ni habari ya mwanamke anaitwa Abigail.
Aya n'amakuru y'umugore yitwa Abigayili.
Huyu mama alikuwa ameolewa na mwanaume anaitwa Nabali,
Uyu mugabo yaratwawe n'umugabo yitwa Nabali.
na Biblia inasema mume wake alikuwa ni mwanaume mpumbavu,
Bibiliya ivuga ngo umugabo wiwe nta bwenge yari afise,
lakini pamoja na upumbavu wake bado alikuwa ni mwanaume tajiri.
ariko hamwe n'ubujuju bwiwe, ariko yari umugabo atunze.
Kwa hiyo Abigail alikuwa ni mke wa mwanaume tajiri.
Rero Abigayili yari umugore w'umugabo atunze.
Na niwaambie kina mama, jana niliwafundisha sana, lakini niwaongezee katika kile nilichowafundisha jana,
Ndababwira abagore, ejo narabigishije cyane, ariko ndabongereze kuri kijya nabigishije
ya kwamba haitoshi kuolewa na mwanaume tajiri.
yuko bidakwiye kurongorwa n'umugore n'umugabo atunze.
Unaweza kuwa mwanamke tajiri aliyeolewa na mwanaume tajiri.
Urashobora kuba umugore atunze yarongowe n'umugabo atunze.
Ndivyo alivyokuwa yule mwanamke Mshunami.
Niko yari ameze wa mugore w'Ishunemu.
Biblia inasema yule mama alikuwa yule mama alikuwa mwanamke tajiri.
Bibiliya ivuga ngo uyo mugore ngo yari atunze.
Sio kosa mama kuwa mwanamke tajiri.
Si kosa wa mugore kuba umutunzi.
Na ndio sasa wale wanawake mliokaa hapa
Nico gituma abagore mwicaye ngaha,
ambaye hutaki kufanya kazi, hutaki kujishughulisha, unasema nasubiri kuolewa, na unasema nataka niolewe na mwanaume mwenye gari, nataka niolewe na mwanaume mwenye nyumba, nataka niolewe na mwanaume mwenye pesa.
udashaka gukora akazi, udashaka gukora ikintu, uvuga ngo ndarindire kurongorwa, ngo kandi nkeneye umugabo afise imodoka, nkeneye umugabo afise inyunzu, nkeneye umugabo afise amafaranga.
Nataka nikutangazia kwamba kwenye hilo kundi umebaki peke yako.
Ngira ndakubwire ngo ngaho usigaye ari wenyene, twebwe twarahavuye.
Sisi wengine tulishaondoka huko. Siku hizi hatusubiri tajiri atuoe.
Ubu niturindire umutunzi adutware, natwe turarondera amafaranga,
Siku hizi na sisi tunatafuta pesa, na sisi tunakuwa wanawake tajiri tunaoolewa na wanaume matajiri.
natwe tukaba abagore bafise amafaranga tugatwarwa n'abafise amahera.
Ayayayaya. Kama umenielewa sema haleluya.
Wanahuye vuga haleluya.
Sasa Biblia inasema huyu mama anaitwa Abigaili.
Rero Bibiliya ivuga uyu mama yitwa Abigayili
Alikuwa ameolewa na mwanaume anaitwa Nabali.
yatwawe n'umugabo yitwa Labani.
Na Biblia inasema Nabali alikuwa mwanaume mpumbavu.
Bibiliya ivuga Labani yari umugabo w'ikijuju,
Lakini pamoja na upumbavu wake, kwa sababu alikuwa na mwanamke mwenye akili,
ariko hamwe n'ubujuju bwiwe, kubera ko yari afise umugore afise ubwenge,
bado aliweza kuwa mwanaume tajiri
yashoboye kuba umugabo atunze
kwa kutumia akili za mke wake.
akoresheje ubwenge bw'umugore wiwe.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mama, ukiona baba haeleweki,
Wa mumama niwabona umugabo adatahurika,
hiyo sio tiketi ya kukimbia ndoa.
ntugende kwiruka.
Nyumba yako inaweza ikasimama kwa akili zako.
Inzu yawe irashobora guhagarara ku bw'ubwenge bwawe,
Nyumba yako inaweza ikasimama kwa ufahamu wako.
urugo rwawe rurashobora guhagarara ku bw'ubwenge ufise,
Watoto wako wanaweza kufika chuo kikuu hata kama baba yao haeleweki.
abana bawe barashobora gushika muri universite nubwo papa wabo adatahurika.
Nyumba yenye mama mwenye akili
Umumama afise ubwenge mu rugo,
ni nyumba ambayo inafanikiwa.
ni urugo ruroranirwa.
Na kwa hiyo Biblia inasema siku moja huyu baba anaitwa Nabali
Kandi Bibiliya ivuga umunsi umwe umugabo yitwa Labani
akafanya jambo la kipumbavu na akamtukana Mfalme Daudi.
akora ikintu cy'ubujuju, atuka umwami Dawudi.
Na Mfalme Daudi akakasirika.
Umwami arashavura.
Na Biblia inasema Mfalme Daudi alipokasirika
Bibiliya ivuga umwami amaze gushavura
akaamua kwenda kuangamiza familia ya Nabali,
ahitamo kuja guhonya umuryango wa Labani, abana biwe n'umugore wiwe.
watoto wake pamoja na mke wake. Na Biblia inasema yule mama alipopata taarifa
Bibiliya ivuga ujya mugore amaze kubakira amakuru,
akapita mlango wa nyuma
ngo aca ku muryango w'inyuma
bila kumwambia mume wake.
atabibwiye umugabo.
Mwangalie jirani yako, kama ni mama mwambie lazima uwe na akili ya kupita mlango wa nyuma.
Bwira umugore ari iruhande yawe ati ukwiye kugira ubwenge bwo guca ku muryango w'inyuma.
Wakati mwingine baba akiwa haeleweki, wewe kama mama lazima uwe na akili ya kupita mlango wa nyuma
Rimwe na rimwe iyo papa adatahurika, wewe nka mama urakwiye kugira ubwenge bwo guca inyuma
ili mambo yaweze kuendelea.
kugira ngo ibintu bibandanye.
Baba anaweza kuwa mpumbavu akakataa kulipa ada za watoto.
Papa arashobora kuba ikijuju akanga kuriha minerval.
Mama mwenye akili hasusi.
Umumama w'ubwenge ntashavura.
Mama mwenye akili haachi watoto wakakaa nyumbani.
Umumama w'ubwenge ntakumiza abana muhira.
Mama mwenye akili anapita mlango wa nyuma,
Umumama w'ubwenge aca umuryango w'inyuma
anatafuta ada za watoto
akarondera minerval y'abana, n'abana bakagenda ku ishuri.
na watoto wanaenda shule. Acha nivue viatu tuongee vizuri.
Reka nambure ibirato tuvugane neza.
Biblia inasema yule baba akafanya upumbavu siku moja.
Bibiliya ivuga ngo ujya mu mama, ujya mu papa arakora ubujuju umunsi umwe.
Na alipofanya upumbavu, Daudi akaamua ataenda kuangamiza nyumba yake.
Amaze gukora ubujuju, Dawudi ahitamo kujya guhonya inzu yiwe.
Kitu gani kilitokea?
Ni igiki cyabaye?
Mama alipopata ile taarifa, Biblia inasema mama akapita mlango wa nyuma,
Ujya mu mama amaze kuronka ajya amakuru, Bibiliya ivuga ngo umumama aca ku muryango w'inyuma afata agashimwe,
akachukua zawadi, alafu akapanda punda,
hama yurira ku ndogoba
akaenda kukutana na Mfalme Daudi.
agenda guhura n'umwami Dawudi.
Na Biblia inasema wakati mama anaenda kwenye punda wake,
Bibiliya ivuga ngo igihe ariko aragenda ku ndogoba,
alipomuona Mfalme Daudi anakuja,
abonye umwami Dawudi ariko araza,
Daudi alikuwa anakuja kwenye punda na Abigaili alikuwa anakuja kwenye punda.
Dawudi ariko araza ku ndogoba, na Abigayeli ari ku ndogoba ariko araza.
Alipomuona Daudi amekaribia,
Amaze kubona Dawudi amwegereye,
kwa sababu huyu ni mama mwenye hekima na kwa sababu huyu ni mama ambaye anajua kuheshimu mwanaume,
kubera ko ari umumama afise ubwenge kandi azi kubaha abagabo,
Biblia inasema Abigaili alipomwona Daudi anakaribia
Bibiliya ivuga Abigayeli abonye Dawudi yegereye ari ku ifarasi,
akiwa amepanda kwenye punda, na yeye Abigaili akiwa amepanda kwenye punda, Biblia inasema Abigail akashuka kwenye punda wake.
nawe nyene ari ku ndogoba, Bibiliya ivuga ngo Abigayili aca yururuka ku ndogoba.
Kwa hiyo Daudi anafika akiwa juu ya punda, Huyu mama mwenye akili akasema, siwezi kuongea na mwanaume akiwa juu ya punda na mimi nikiwa juu ya punda.
Rero Dawudi ashitse ari hejuru Uyu mumama w'ubwenge aravuga, sinshobora kuvugana n'umugabo ari hejuru y'indogoba nanje ndi hejuru y'indogoba.
Lazima mimi nishuke kwenye punda wangu ndio niweze kuongea na mfalme Daudi.
Ni ngombwa nururuke ku ndogoba kugira ngo mvugane n'umwami Dawudi.
Kwa hiyo Daudi anakuja kwenye punda na Abigaili anakuja kwenye punda.
Rero Dawudi araza ku ndogoba, Abigayili nawe ariko araza ku ndogoba.
Walipokutana, mama huyu mwenye hekima, mama huyu anayejua nafasi ya mwanaume, akashuka kwenye punda wake, akamwacha Daudi abaki kwenye punda.
Ngo bahuye, uyu mumama w'ubwenge, uyu mumama azi ikibanza cy'umugabo, yururuka ku ndogoba, areka Dawudi agume ku ndogoba.
Yeye akapiga magoti, akazungumza na mfalme akiwa ameshuka kwenye punda.
Ngo arapfukama, avugana n'umwami yururutse ku ndogoba.
Nikawaambia kina mama kule Tanzania, mwanaume hawezi kuwa juu ya punda na wewe ukae juu ya punda alafu muelewane.
Ndababwira abagore muri Tanzania, umugabo ntashobora kuba hejuru y'indogoba nawe wicara hejuru y'indogoba hama ngo muhuze.
Punda inaweza kuwa cheo chako, punda inaweza kuwa pesa ulizonazo, punda inaweza kuwa elimu ulionayo.
Indogoba ishobora kuba icubahiro, indogoba ishobora kuba amafaranga, indogoba ishobora kuba amashuri.
Huwezi kuongea na mwanaume mkaelewana wewe ukiwa juu ya punda na yeye akiwa juu ya punda.
Ntushobora kuvugana n'umugabo mutahuranye, wowe uri hejuru y'indogoba nawe ari hejuru y'indogoba.
Mama mwenye hekima anapozungumza na mume wake, anapohusiana na mwanaume, anashuka kwenye punda, ayayayayaya ayayaya bakaya, anashuka kwenye punda.
Umumama w'ubwenge avugana n'umugabo, avugana n'umugabo, araruruka. Oh yes, come on, aruruka ku ndogoba.
Wakina mama wa Burundi, nimekuja kuambia, kama unataka ndoa yako iwe na amani, kama unataka nyumba yako iwe na amani, jifunze kushuka kwenye punda, jifunze kushuka kwenye punda, jifunze kushuka kwenye punda.
Abamama bo Burundi baje kubabwira, nimba ushaka urugo rwawe rugira amahoro, nimba ushaka urugo rwawe rugira amahoro, iyigishe kururuka, iyigishe kururuka ku ndogoba, iyigishe kururuka ku ndogoba.
Weka elimu yako chini, weka kisomo chako chini.
Shira amashuri yawe hasi, shira ivyubahiro byawe hasi, ariko uce bugufi.
Ukifika mbele ya Daudi lazima ushuke kwenye punda.
Uri imbere ya Dawudi ni ngombwa wururuke ku ndogoba. My God.
Nyumba nyingi hazina amani leo
Kubera ingo nyinshi uno munsi nta mahoro zifise.
kwa sababu mama anataka abaki kwenye punda
Umumama ashaka agume ku ndogoba na Dawudi agume ku ndogoba.
na Daudi abaki kwenye punda. Hamwezi kuelewana.
Ntibikunda, ntibishoboka.
Watumishi wa Mungu,
Abakozi b'Imana,
nimesoma, nina degree 4.
jewe narize mfise diplome zine,
Nina degree ya uchumi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam,
ndafise diplome ya mbere y'amafinanse,
one of the respected universities in Africa.
kandi ni universite yubashwe muri Afurika.
Nina degree ya theology.
Ndafise diplome y'ivya Bibiliya,
Nina masters ya theology.
ndafise master yo mu vya Bibiliya,
Nina PhD ya theology.
ndafise doctora mu vya Bibiliya.
Mwezi wa 10 mwaka huu ninaanza degree nyingine ya public administration.
Ukwezi kw'icumi uyu mwaka nzotangura iyindi kandi ya gatanu.
Lakini hivyo vyote ni punda.
Ariko ibyo byose ni indogoba, izo zose ni indogoba, izo zose ni indogoba, izo zose ni indogoba.
Hizo zote ni punda. Hizo zote ni punda. Hizo zote ni punda. Kama ninataka kuelewana na Daudi wangu, kama ninataka kuelewana na mfalme wangu, lazima mimi nishuke kwenye punda.
Nimba nshaka kumvikana n'umugabo wanje, nimba nshaka kumvikana n'umwami wanje, ni ngombwa nururuke.
Siwezi kuongea na Daudi akiwa kwenye punda na mimi nikiwa kwenye punda.
Sinshobora kuvugana na Dawudi ari ku ndogoba, nanjye ndi ku ndogoba.
Kwa wanaume wa Kiafrika hamwezi kuelewana.
Abagabo bo muri Afurika nimwotahurana.
Kama umekaa jirani na mama, mwambie shukaga kwenye punda.
Nimba wicaranye n'umumama, mubwira ati ururuka ku ndogoba,
Mwambie shuka tu kwenye punda mama,
mubwira ati none niwo kururuka ufise ikihe kibazo?
ili ndoa yako iwe na amani,
Kugira ngo urugo rwawe rugire amahoro, ururuka.
ili familia yako iwe na amani.
Umuryango wawe ugire amahoro, ururuka.
Shuka kwenye punda kwa jina la Yesu.
Ururuka ku ndogoba mu izina rya Yesu.
Shuka kwenye punda kwa jina la Yesu.
Ururuka ku ndogoba mu izina rya Yesu.
Kiburi hakitakusaidia.
Amanyama ntacyo azogufasha, ubwishime ntibuzagufasha, utujambo jambo ntituzogufasha,
Majivuno hayatakusaidia. Kelele nyingi hazitakusaidia. Hata kama sitahubiri kitu kingine chochote.
nta n'ikindi kintu nsubira kuvuga.
Kina mama wa Burundi, shuka kwenye punda.
Abamama bo mu Burundi, ururuka kuri izo ndogoba, ururuka, ururuka,
Shuka. Na nyumba zitakuwa na amani.
n'ingo zanyu zizogira amahoro, ingo zizogira amahoro.
Nyumba zitakuwa na amani. Biblia inasema, kakaangu, wakati namalizia, acha nikufuate, umeshangilia sana.
Bibiliya ivuga, ndiko ndarangiza, reka ndagukurikire
Hebu nipe tano kwanza, nipe tano kwanza.
impa high five.
Biblia inasema, askofu,
Bibiliya ivuga,
sikuwa nataka kuhubiri habari za punda na habari za wanawake, lakini acha tu nimalizie hapo.
sinashaka kuvuga iby'indogoba n'abagore, ariko reka ndangirize ngaha,
Acha nipige tu hapo hapo alafu nirudi Tanzania, mtaniita tena.
reka nkubite ngaha hama nisubire muri Tanzania ndabica mu ngira.
Biblia inazungumza kwa yule mwanamke anaitwa Esther.
Bibiliya ivuga ku mugore yitwa Esther.
Biblia inasema Esther alikuwa ameolewa na mwanaume anaitwa Ahasuero.
Bibiliya ivuga Esther yatwawe n'umugabo yitwa Asuwerusi.
Na Biblia inasema, askofu, yule mama
Bibiliya ivuga ngo ujya mugore
Akiwa kwenye ile palace, akiwa kwenye ile nyumba ya ufalme, siku moja akapata taarifa ya kwamba kuna mwanaume anaitwa Haman
Ari hajya ku kirimba, ari hajya ku kirimba cy'umwami, umunsi umwe ngo yakira amakuru yuko hariho umugabo yitwa Hamani
amekusudia kuua taifa zima la Israel.
yagambiriye kwica Abisirayeli.
Mimi nimesoma kwenye theology, Bishop.
Jewe narize muri theology,
Haman kabla hajaenda kwa mfalme
Hamani ataragenda ku mwami
kuomba mfalme apitishe ile sheria
gusaba ngo umwami arenganishe iryo tegeko y'abana ba Isirayeli kwicwa,
ya Waisraeli kuuawa, kwenye theology nilijifunza ya kwamba Haman alikaa na wachawi wake
muri theology narize yuko Hamani yicaranye n'abarozi biwe
wakiisuka akili ya mfalme
ngo bariko barajisha ubwenge bw'umwami
kwa siku 365.
mu minsi 365.
Kwa hiyo by the time anaenda kwa mfalme,
Rero umwanya agiye ku mwami,
Biblia inasema nguvu ya mfalme ni watu wake.
Bibiliya ivuga ngo ubushobozi bw'umwami buri ku bantu biwe.
Mfalme akiwa na watu wengi
Umwami afise abantu benshi ngo agira ubushobozi, agira abakozi benshi,
anakuwa na nguvu, anakuwa na watendakazi wengi, anakuwa na walipa kodi wengi.
agira abantu benshi.
Kwa hiyo hakuna mfalme akiwa na akili timamu
Rero nta mwami afise ubwenge bukwiye
atakubali wananchi wake wauawe.
yo kwemera ko abenegihugu biwe bicwa.
Kwa hiyo ilibidi Haman aende kwa wachawi,
Rero byatumye Hamani agenda ku barozi, bagenda kumukorera ku mwami
wakaenda kuipika kwanza akili ya mfalme, ili by the time wanampelekea mfalme ile proposal
kugira ngo nibamutwarira amakuru ashobore kuvyemera,
aweze kukubali, kwa sababu kwa namna ya kawaida asingeweza kukubali.
kubera ko mu buryo busanzwe ntiyari kuvyemera.
Kuna wakati mwingine kuna vitu mume wako anafanya sio akili yake, kuna mahali wameipika.
Hari ikindi gihe umugabo akora ibintu asi ubwenge bwiwe, hari ahantu bamukoreye ko Oh my God, preach it.
Sasa ayakabayata. Sasa Biblia inasema walipompelekea Esther ile taarifa,
Rero Bibiliya ivuga bamaze kumushira Esther ajya makuru,
mama huyu mwenye maarifa, Biblia inasema Esther akaingia kwenye maombi kwa siku 3.
uyu mumama w'ubwenge, Bibiliya ivuga ngo Esther yinjira mu masengesho y'iminsi 3.
Ni kitu gani Esther alikuwa anafanya?
Ni giki Esther ariko arakora?
Esther alikuwa anabomoa
Esther yariko arasukurura vya bindi byakozwe na Hamani.
kile kilichofanywa na Haman,
My God.
kile ambacho Haman alikifanya kwa siku 365,
Cya kindi Hamani yakoze mu minsi 355, Esther yagisambuye mu minsi 3.
Esther alikibomoa ndani ya siku 3. Kwa hiyo Esther akahakikisha ameshinda hiyo vita rohoni kwanza
Kubw'ivyo Esther yemeza yuko iyo ntambara yayinesheje mu mpwemu imbere yo kuyizana mu mubiri.
kabla ya kupigana mwilini. Esther alienda kupigana rohoni kwanza.
Esther yagiye kugwana mu mpwemu.
Tatizo la wanawake wengi, tunapiganaga mwilini kwanza
Ikibazo cy'abagore benshi, tugwana mu mubiri imbere yo kubijana mu mpwemu, hama tukibagira yuko ubu isi igaragara
kabla ya kupigana rohoni, na tunasahau ya kwamba ulimwengu wa mwili unatawaliwa na ulimwengu wa roho.
iganzwa n'isi itaboneka w'impwemu.
Kwa hiyo ukitaka ushinde mwilini,
Rero niwashaka kunesha mu mubiri,
hakikisha umeshinda kwanza rohoni.
emeza ko wanesheje mu mpwemu.
Kwa hiyo Biblia inasema Esther alipopata ile taarifa,
Rero Bibiliya iravuga Esther amaze kuronka amakuru,
akijua kitu ambacho Haman amekifanya kwa siku 365,
amaze kumenya ikintu Hamani yakoze ku minsi 365, Bibiliya ivuga ngo Esther aravuga,
Biblia inasema Esther akasema, hii ni vita ya madhabahu na madhabahu.
iyi ni intambara y'igicaniro ku kindi, iyi ni intambara y'igicaniro ku kindi, igicaniro ku gicaniro.
Hii ni vita ya madhabahu na madhabahu. Hii ni vita ya madhabahu na madhabahu. Biblia inasema Esther akaingia kwenye maombi.
Bibiliya ivuga ngo Esther arinjira ku gicaniro.
That which Haman did for 365 days,
Ibyo Hamani yakoze mu minsi 365,
Esther dismantled it in 3 days.
Esther yabisambuye mu minsi 3.
Na alipohakikisha amepata ushindi rohoni,
Kandi amaze kwemeza ko yaronse intsinzi mu mpwemu,
alipomaliza kupigana ile vita rohoni,
ahejeje kurwana ijya ntambara mu mpwemu,
Esther sasa akaamua kurudi kupigana mwilini.
Esther rero ahitamo kugaruka kurwana mu mubiri.
Na kanuni za kupigana rohoni
Kandi urutonde rwo kurwana mu mpwemu
hazifanani na kanuni za kupigana mwilini.
ntirusa n'urutonde rwo kurwana mu mubiri.
Huku rohoni tunapigana na rakatabalakatebaya,
Mu mpwemu turabira indimi katera kosha,
lakini tukirudi mwilini, sasa nazungumza na kina mama.
tugarutse mu mubiri. Rero reka mvugane n'abamama, reka nambure amarori ndabarabe neza.
Acha nivue miwani ili mnielewe vizuri. Esther alikaa kwenye maombi.
Esther yagumye mu masengesho, aragwana mu mpwemu.
Akapigana kule rohoni. Kama namuona Esther akiwa anaomba.
Umenga ndiko ndamubona Esther asenga.
Unajua kuna maombi unaomba alafu unakuwa ni kama unapigana na shetani face to face.
Urazi yari amasengesho usenga, ariko ukamera nk'ugwana na shetani.
Kwa sababu Esther alikuwa anapigania hatima ya taifa zima.
Esther yariko aragwanira ihanga ryose.
Usifikiri hayo maombi alikuwa anaomba akiwa amepaka wanja.
Ntiwibaze ngo ayo masengesho yari asanzwe.
Usifikiri hayo maombi alikuwa anaomba akiwa amepaka lipstick.
Ntiwibaze ko yari yashizeko make-up.
Usifikiri hayo maombi alikuwa anaomba akiwa anafanya nywele namna hii.
Ntiwibaze ngo yaguma yimaragura nk'uku.
Usifikiri hayo maombi alikuwa anaomba akiwa anaangalia kama lashes zimechomoka.
Ntiwibaze ko yaguma araba ko ngaha anye tutakorosa.
Yalikuwa ni maombi ya kukomboa taifa.
Yari amasengesho yo gukombora igihugu.
Ninamuona huyo mama akipigana katika roho.
Ndabona uwo mumama agwana mu mpwemu.
Ninamuona huyo mama aking'oa na kuharibu.
Mbona uwo mumama akura asangangura.
Ninamuona Esther alivyogeuka rungu la Bwana.
Mbona ingene Esther yahindutse ikirugurira.
Biblia inasema kwa maana wewe ni rungu la Bwana.
Bibiliya ivuga kubera ko wowe uri ikirugurira cy'Imana.
Ninamuona Esther alivyogeuka rungu, akipiga piga kila uchawi ambao Hamani alifanya.
Mbona ingene yahindutse inyundo, akubita kubita uburozi bwose.
Ninamuona Esther ndani ya zile siku tatu alikuwa hakai chini.
Ndamubona Esther muri iyo minsi 3 ntiyicara hasi.
Yule mama alikuwa anatembea, anasema katika jina la Yesu, huo uchawi uko wapi?
Uyo mumama yaragendagenda avuga ngo mu izina rya Yesu, wa burozi urihe?
Hiyo madhabahu iko wapi?
Wa gicaniro urihe?
Ninawasha moto, ninawasha moto, ninawasha moto, ninawasha moto, ninaunguza unguza madhabahu za Haman, ninaunguza unguza madhabahu za wachawi, ninaunguza unguza.
Ndakije umuriro, ndakije umuriro, ndakije umuriro, ndakije umuriro, ndaturiye ibicaniro byose, ndabituriye ibicaniro by'umubiri, ndabituriye.
Ninamuona Esther anaomba, amejifungia ndani ya siku tatu.
Ndamubona Esther agisenga ayiyugaranye mu minsi 3.
Huyu mama anapambana rohoni, huyu mama anabomoa bomoa rohoni.
Uyu mumama ariko aragwana mu mpwemu, uyu mumama ariko aragwana mu mpwemu.
Alipohakikisha
Amaze kwemeza, yumvise ukunesha mu mpwemu,
amesikia ushindi rohoni, Esther akaswitch,
Esther arazimya,
akatoka rohoni
arava mu mpwemu, aragaruka mu mubiri.
akaja mwilini.
Come on, come on, bring it on.
Mwambie jirani yako switch,
Bwira mugenza uzimye, zimya.
mwambie switch. Akatoka rohoni
Ava mu mpwemu
akaja mwilini.
aza mu mubiri.
Hekima ya mwanamke huku mwilini. Sasa anaipiganaje hii vita?
Aha rero mu mubiri ariko agwana gute ino ntambara?
Mtumishi wa Mungu, Biblia inasema kitu cha ajabu sana.
Mukozi w'Imana, Bibiliya ivuga ikintu gitangaje.
Sasa anataka kupigana mwilini,
Rero ashaka kurwana mu mubiri, akora iki?
akafanyaje? Biblia inasema Esther akachukua mavazi
Bibiliya ivuga ngo Esther afata imyambaro y'ubwamikazi.
ya kimalikia.
Ehe.
Hakwenda kwa mfalme akiwa amevaa kama house girl.
Ntiyagiye ku mwami yambaye potopoto nk'umukozi.
Hakwenda kwa mfalme hii kitu ikiwa saa 12.
Ntiyagiye ku mwami amabere araba hariya.
Aliibusti akaikusanya hapa ikawa saa 6.
Yaritunganyije neza,
Akapaka na lotion na foundation vizuri.
arisiga neza,
Akaweka na crown yake ya kimalikia.
arashirako n'igitsibo cy'ubwamikazi.
Kwa nini?
Kubera iki?
Kwa sababu Esther anajua
Kubera ko Esther arabizi abagabo
men are affected
bakogwako
by what they see,
n'ibyo babona, bakwegwa n'ibyo babona.
and women
Abagore nabo bakwegwa n'ibyo bumvise.
are affected by what they hear. Kwa hiyo Esther sasa anataka kwenda kwa mfalme kupigana hii vita kimwili.
Kubw'ibyo Esther rero ashaka kugenda ku mwami kurwana ino ntambara mu mubiri.
Tayari ameshashinda rohoni, ameshapigana rohoni, sasa anaenda kupigana mwilini.
Yanesheje mu mpwemu, yagwanye mu mpwemu, agiye kurwana rero mu mubiri.
Wakina mama mnaonisikiliza, hatupigani kwa kelele, hatupigani by nagging, hatupigani kwa kuongea sana.
Mwaba mama muriko muranyumviriza, nitugwana mu majambo, nitugwana mu nduru, nitugwana mu tujambo jambo twinshi.
Ziko mbinu. Mwambie jirani yako mbinu, mwambie ziko mbinu.
Hariho uburyo, hariho uburyo. Mubwire ngo hariho uburyo.
Sasa Biblia inasema Esther alikuwa anajua mbinu,
Rero Bibiliya ivuga ngo Esther yarazi uburyo,
akaingia kwenye boti, kwenye wardrobe yake.
arinjira rero muri garderobe yiwe,
Anajua huyu jamaa hajaniona siku 30,
avuga ati uyu mutipe ntiyambonye iminsi 30, ntiyigeze ankora ko iyi minsi 30.
hajanigusa siku 30, ngoja nimuonyeshe kazi,
Reka ndamwereke ingene bikorwa, reka ndamwereke ibintu.
ngoja nimuonyeshe kazi. Kumbuka ameshashinda rohoni,
Wibuke yaranesheje mu mpwemu, rero ariko agwana mu mubiri.
sasa anapigana mwilini. Hapigani mwilini kwa kwenda kwa mume wake na kuanza kulia na kugaragara na kuanza kupiga kelele.
Ntagwana mu mubiri agenda ku mugabo atangura kurira
Anavaa mavazi ya kimalkia.
Yambaye nk'umwamikazi.
Your husband is your king.
Abagabo banyu n'abami.
Your husband is the king of your home.
Abagabo banyu n'abami b'inzu zanyu.
And you don't appear before the king anyhow.
Kandi ntuzi imbere y'umwami uko wishakiye. Come on.
If you are going to win the battles in your marriage,
Nimba ugiye kunesha intambara mu rugo rwawe,
make sure your king sees something good.
emeza neza umwami wawe ariko abona ikintu cyiza madami.
Kwa hiyo Esther alikuwa anajua mbinu za kupigana mwilini.
Rero Esther yari azi ingene bagwana mu mubiri.
Akaingia kwenye wardrobe yake.
Arinjira muri garde-robe.
Akachukua vazi la kimalikia.
Afata impuzu y'ubwamikazi.
Akaweka na foundation vizuri.
Arakubita ko foundation neza.
Hii kitu akaikusanya ikakaa.
Aha ngaha araboostinga neza.
Mwambie jirani yako boost. Mwambie boost.
Boostinga neza.
Uzuri unauzwa dukani siku hizi.
Ubwiza barabugura muri butike, ntabyo waruzi.
Ukiwa mbaya umetaka.
Uri mubi ni wowe ubyishakira.
Mama akanyanyua kitu hivi.
Mama arashiraho ikintu neza.
Akachonga na hiyo kitu ikakaa vizuri.
Itiro arayiconga neza padiri arahari.
Akaweka na karangi kama mama mchungaji.
Arashirako akarangi ka mama bishop.
Na Biblia inasema huyu mama mwenye hekima huyu
Bibiliya ivuga uyu mumama w'ubwenge uyu
akaenda kwa mume wake.
agenda ku mugabo.
Kumbuka Abigail alishuka kwenye punda.
Wibuke Abigayeli yarurutse ku ndogoba.
That was a strategy
Ico yari strategy
to win the heart of a man.
kugira ngo aganye umutima w'umugabo.
Hiyo strategy inaitwa unyenyekevu.
Ubwo buryo babwita guca bugufi.
You cannot win a heart of a man with pride.
Ntushobora kuganya umutima w'umugabo wibona.
Mwanaume hawezi kuwa kwenye punda na wewe ukae kwenye punda muelewane.
Umugabo ntashobora kuba ku ndogoba nawe uyibeko.
Wacha yeye abaki kwenye punda, wewe shuka.
Reka gume ku ndogoba wowe ururuka.
Sasa Esther anatuonyesha another strategy.
Esther rero atwereka ubundi buryo.
Huyu mama alikuwa hajamuona mume wake kwa siku 30.
Uyu mumama niba ari bwabonane n'umugabo iminsi 30.
Na Biblia inasema amri ya mfalme ilikuwa ni kwamba
Bibiliya ivuga itegeko ry'umwami ryari uko
ukienda kwa mfalme bila kuitwa,
ugiye ku mwami udahamagawe baraguciye umutwe,
wamekula kichwa, wamekata kichwa.
umutwe uragiye.
Lakini huyu mama
Ariko uyu mumama, haleluya,
yakaba yakaba. Lakini huyu mama
ariko uyu mumama yaramenye hariho uburyo
alijua ziko mbinu zinazoweza kubadilisha sheria zilizowekwa na mfalme.
zishobora guhindura n'amategeko yashizweho.
Biblia inasema watu wa Mungu,
Birivuga abantu b'Imana, Esther aragenda
Esther akaenda na vazi lake la kimalikia
na wa mwambaro w'ubwamikazi aberewe cyane.
akiwa amependeza kabisa. Biblia inasema mfalme alipomuona
Bibiliya ivuga ngo umwami amukubise ijisho
akasema, huyu ni Esther,
aravuga ngo uyu ni Esiteri, mbega mfise ikizubazuba nk'iki, mfise umugore mwiza nk'uyu,
nina mke mzuri namna hii, nina mwanamke mrembo namna hii, na sijamuona siku 30.
kandi iminsi 30 sinamubonye.
Kwa ule uzuri wa muonekano wa Esther,
Kuri bwa bwiza bw'ingene agaragara,
Esther akajikuta ameingizwa kwa mfalme,
Esther asanga yinjijwe ahantu umwami ari.
na mfalme akachanganyikiwa, akasahau sheria yake mwenyewe.
Umwami aravangirwa aribagira y'amategeko.
Kama kitu cha ajabu sana.
Birivuga ikintu gikomeye.
Tulia baba, tulia, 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 tulia. Biblia inasema
Bibiliya ivuga
Esther alipoingia kwa mfalme
Esther amaze kwinjira ku mwami
na magoti yake
araca bugufi
akiwa amependeza, mfalme akasahau sheria aliyoitunga mwenyewe.
aberewe, umwami yibagira amategeko yishiriyeho.
Alafu kitu cha ajabu sana kikatokea.
Ikintu gikomeye kiraba.
Kitu gani kilitokea?
Igiki cyabaye?
Fimbo ya mfalme
Inkoni y'umwami irashigwa hejuru ko wewe nurakubita kigeregere.
ikainuka namna hii. Sasa hujashangilia vizuri. Kila
Umugabo wese, umugabo wese ni umwami,
mwanaume ni mfalme. Na ndio maana kila mwanaume
kandi niyo mpamvu umugabo wese afise inkoni.
ana fimbo.
Aha. Come on, come on, preach it.
Watu wazima wamenielewa. Kila mwanaume ana fimbo.
Abantu bakuze bavyumvise,
Kila mwanaume ana fimbo.
umugabo wese afise inkoni.
Wale waliocheka ndio walioelewa fimbo. Kila mwanaume ana fimbo.
Anasema umugabo wese afise inkoni ngendanwa.
Kila mwanaume ana fimbo. Kila mwanaume ana fimbo. Kwa sababu kila mwanaume ni mfalme.
Unataka fimbo ya mfalme iinuke? Lazima ujifunze mbinu. Nasema lazima ujifunze mbinu. Na Biblia inasema fimbo ya mfalme ilipoinuka, vitu vingine vyote, matatizo mengine yote akasahau. Akasahau. Mwangalie mama, mwambie nyanyua fimbo. Mwambie nyanyua fimbo. Ayakabatabayataba. Sasa tatizo lako wewe unafikiriaga fimbo ni ile fimbo. Sasa leo nimekufundisha maana nyingine ya fimbo. Rudi nyumbani kwako ukanyanyue fimbo. Kaka, Biblia inasema fimbo ya mfalme iliponyanyuka,
Bibiliya ivuga inkoni y'umwami imaze guhagarara,
mfalme akamwambia Esther, unataka nini mama?
umwami abwira Yesu, ushaka iki mama?
Hata nusu ya ufalme nitakupa.
Mbwira n'inusu y'ubwami ndayiguhe wewe.
Ay, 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 ay.
Jesus.
Piga kelele, sema fire.
Fire!
Sema fire. Kuna watu, askofu,
Bishop,
kuna watu bado wanawaza fimbo.
hariyo abantu bakiriko biyumvira ngo ni inkoni isanzwe.
Si ndio? Wamama wanyanyue fimbo.
Abagore bahagurutse izo nkoni.
Tukiweza kunyanyua fimbo, hata nusu ya ufalme tunapewa. Inua mikono yako juu kwa Yesu. Haleluya.
Shira amaboko yawe hejuru kwa Yesu.
Remoko shata barata labaya.
Zelebaya.
Mwambie Yesu asante kwa ufunuo huu.
Mubwire Yesu wakoze ku bwa rino hishurirwa.
Mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante.
Bwira Yesu wakoze, wakoze.
Mwambie Yesu asante.
Mubwire Yesu wakoze.
Mama, nenda ukawe mnyenyekevu. Mama, nenda ukashuke kwenye punda huyu.
Wa mugore genda uciye bugufi.
Na wababa,
Wa papa,
nilisikia mtumishi wa Mungu akisema
numvise umukozi w'Imana avuga
ya kwamba kanisa linajengwa na familia.
yuko ishengero ryubakwa n'umuryango.
Familia haiwezi kujengwa na mama peke yake.
Umuryango ntushobora kubakwa na mama wenyene.
Wababa, tunaomba muwe wababa wema.
Abapapa turabasabye mube abapapa beza.
Tukijinyenyekeza na kushuka kwenye punda,
Duciye bugufi no kururuka ku ndogoba.
basi na ninyi mtusaidie na mtupokee, na familia zetu zitakuwa na amani.
Rero namwebwe mudufashe, n'imiryango yacu izogira amahoro.
Tukija kama Esther
Tumere nka Esther,
tukafanikiwa kunyanyua fimbo,
nitwaroranirwa guhagurutsa inkoni,
msiwe wachoyo, hata nusu ya ufalme mtupe.
nimwimane na mwebwe n'inusu y'ubwami muyiduhe.
Na kina Hamani wanaotunyima amani muwaondoe,
Ba Hamani batwima amahoro mubafute,
na tutakuwa wamama wenye furaha
kandi tuzoba abagore baryohewe, kandi tuzobafata neza mu izina rya Yesu.
na tutawatunza vizuri katika jina la Yesu. Burundi, ninawapenda.
Burundi ndabakunda, ndabashakiye amahoro ya Kristo.
Nawatakia amani ya Kristo. Bwana awabariki na kuwalinda.
Uhoraho bazigama barinde, Uhoraho abahe umuco wiwe.
Bwana awaangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Mkono wa Bwana ulinde familia za Burundi.
Habe amahoro mu miryango y'Uburundi, habeho gutuza mu miryango y'Uburundi.
Mkono wa Bwana ulinde nyumba za Burundi. Na amani ya Yesu Kristo itawale
Amani, umugisha, amahoro ya Yesu Kristo aganze mu izina rya.
katika jina la Yesu.